Asante, asante sana wapenzi watazamaji wa kipindi cha Homa ya Jiji. Leo niko na mtumishi wa Mungu Alex Maenge. Alex Maenge, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Vipi hali?
Salama tu ndugu yangu za kwa kweli Mungu mwema baba.
Shughuli zinaendelea? Niambie.
Ah, safi sana. Vipi majukumu yanasemaje?
Naona leo nimejikuta kwenye kiti chako.
Ndio hivi baba, si unajua homa ya jiji.
Bwana njoo njoo, mimi nasema kuna nini bwana, umeniweka kati.
Hamna shida ndugu yangu, nataka nikuhoji tu kidogo, maana nimesikia kama una majukumu mengi sana, maana mwenyewe mhubiri, mwenyewe director, mwenyewe unaimba.
Biashara.
Hey, baba mambo mengi sana.
Mwana michezo.
Hey, basket. Hey, unatisha sana baba. Tisha sana.
Nashukuru.
Unawezaje kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja baba?
Actually niseme kwamba kila kitu kinahitaji tu ratiba. Unavyoweza kupangilia mambo yako ndivyo utakavyokuwa.
Sawa.
Kitaka ili lifanyike wakati fulani, ili lifanyike wakati fulani inawezekana.
Okay.
Lakini tumetofautiana katika uwezo wa kuhandle mambo zaidi ya moja au jambo zaidi ya moja. Tuko tofauti.
Sawa sawa.
Mwingine anaweza kufanya mawili tu. Ukimwongeza la tatu hataweza. Lakini mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni baba wa familia.
Okay. Mm. Mm.
Haitoshi, ni mwanamichezo ngazi ya taifa.
Sawa. Mm.
Na ni mwendesha baskeli masafa marefu.
Ai.
Shafanya safari zaidi ya mbili ngumu. Ya kwanza ni kutoka Mbeya Iyunga mpaka Dar es Salaam Ikulu bwana.
Mnatembesha tu baba.
Tunaendesha baskeli kwa siku 4.
Eh.
Lakini pia tulishafanya safari ya siku 8 kutoka Malawi kwenda Nairobi kwa baiskeli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni so hard, vizito, vigumu.
Baba mtumii vitu vingine mnaenda tu hivi hivi kweli.
Aisee, ni mazoezi. Unajua kitu chochote ukikizoea inawezekana.
Eh. Eh.
Lakini nje ya kuzoea huwezi. Huwezi. Lakini pia mbali na hivyo, pia mimi ni professional barbershop.
Eh. Baba.
Naweza nikaandaa maharusi na nimenyoa watu wengi sana. Huwezi amini mpaka waziri wa michezo Mkembe shai kumshave.
Eh. Piga kinyozi baba.
Vizuri sana.
Eh.
Haya, mbali na hivyo pia mimi ni director, lakini niseme ni mwanahabari.
Sawa.
Na sijasomea udirector, mimi nimesomea uproducer. Director ni cheo kidogo kwa producer.
Okay.
Director ni mtu anayeongoza kitu au anasimamia kitu kukiongoza.
Ndio.
Lakini yuko industry ambaye ni producer.
Acha.
So nafanya kazi na waimbaji, nafanya kazi na watu wa movie, nafanya kazi na watu wa documentary.
Mm.
Natengeneza documentary na maisha makala. Lakini tunafanya movie, tunafanya pia nyimbo. Nimeshafanya nyimbo na waimbaji wengi sana hapa mkoani Mbeya. Kuna vitu kama hivyo, lakini pia ni mhubiri wa Injili. Wengi wameniona kwenye majukwaa ya mikutano na hubiri, kwenye semina, vitu kama hivyo.
Okay.
Naam. Wapenzi watazamaji wa KM Television, Kefa Malimali Television, KM Television, homa ya jiji.
Homa ya jiji. Baba.
Okay, niseme kikubwa ni kushughulika. Usipende kukaa kaa bila kushughulika.
Sawa sawa.
Watu wa, oh, unajua maskini sini. Fanya kazi. Huwezi kuwa tajiri hujafanya kazi bwana.
Sawa sawa.
Mimi kupitia TV hii hapa najaribu kuongea kitu ambacho kitawasaidia wengine.
Sawa.
Hata kama unaona ni upumbavu, ni ubwege, lakini hata hii aliyofanya huyu ni kazi.
Sawa sawa.
Kunihoji, kuzungumza mimi na wewe unaniona live kwenye TV ni kazi. Fanya kazi utaona matokeo. Waafrika siku zote watazidi kunyenyekea na kuchuchumilia wazungu wakizani wazungu ni Mungu.
Kumbe ni ubwege tu nao tu.
Ni ubwege. Wazungu walifanya kazi, unavyoona pale mataifa yao yamepanuka. Oh, walitutawala na wewe nenda kwa watawala. Sio fanya kazi na wewe nenda kwa watawala. Walitutawala ile Amerika imejengwa na Afrika. Sasa unatufanyaje?
Hey.
Kama imejengwa na Afrika tufanyaje sasa?
Ndo hapo sasa.
Wewe Mwafrika bado umelala, ufikiri chochote.
Mm.
Chochote tunachotumia Waafrika leo inaniuma sana.
Sawa.
Chochote tunachokitumia, iwe ni simu, iwe ni nguo, material yoyote, iwe ni raba, iwe ni msumari, kisu, kijiko, from out. White man ndio waandaji wakubwa.
Mm.
Utasema, oh, mbona siku hizi tuna kiwanda cha plastiki? Babako alitengeneza kiwanda cha plastiki. Yeye ndo aliyebuni kile kiwanda mpaka kikaanza kutengeneza plastiki, ni babako. Ni mzungu.
Hakuna.
Kwa hiyo vitu vyote tunavyovitumia vinatoka nje kwa wazungu. Vya kwetu viko wapi? Tunajua sisi kutunga kitu kimoja, kufanya kitu kimoja pekee.
Mm. Kitu gani baba? Mbona hujamalizia?
Kufuma mpira wa kinyengo. Ukishaweza hapo na kutengeneza ungo. Na wenyewe ungo huo ambao umeutengeneza wewe wa kupetia mchele huo, ni sawa umetengeneza, wazungu hawana huo ungo.
Sawa.
Lakini umetengenezea kisu cha nani? Jiulize swali.
Eish.
Kisu ni cha mzungu. Yeye ndiye aliyetafuta, aliyetengeneza madini ya chuma akayaunganisha kikawa chuma, kikatengenezwa kisu, kikafyatuliwa kiwandani. Wewe unaweza ukafyatua kitu chochote wewe? Huwezi.
Baba una shughuli nyingi aisee.
Namshukuru Mungu.
Mungu akubariki sana kwa hayo yote mtumishi.
Asante.